Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa inatikisa ni stori inayomuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Zambia anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Ni moja kati ya majina tajwa sana katika mitandao ya kijamii vile vile, kila kukicha basi ni mchezaji anaye trend kwa sana. Unavyoambiwa kwa sasa tumeona mchezaji huyu alikuwa akihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Yanga. Sasa unavyoambiwa mabosi wa klabu ya Yanga GSM wameweza kutoa tamko kwa mara ya kwanza kuhusiana na usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa gumzo kila kukicha. Kwanza fahamu kwamba Chama hajasaini mkataba wowote katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamaliza mkataba wa na Simba mwezi wa 8, na tunaona akimaliza mkataba huo atakuwa mchezaji huru, na kutokana na kiwango alichokionyesha basi huenda Chama tukamshuhudia akatua katika klabu kubwa. Na tunanukuu maneno ya kocha wa klabu ya soka ya Simba Steven Van der Beek, alishawahi kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba ni vigumu kumzuia Chama kutokana na uwezo aliyouonyesha. Kwa hiyo unavyoambiwa siku ya jana tumeshuhudia mabosi wa Yanga wakiongelea kuhusiana na Chama. Unavyoambiwa cha kwanza tumemshuhudia Engineer Hersi Said, ni moja kati ya wakurugenzi wa GSM na yeye ndiye anayefanikisha michakato yote ya usajili katika kikosi cha Yanga. Ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na Clatous Chota Chama. Unavyoambiwa cha kwanza amesema hivi: Chama ni mchezaji halali wa Simba na tunaheshimu sana mikataba ya wachezaji, lakini niwahakikishie kuwa tukimuhitaji hatuwezi kushindwa kumpata. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said, mjumbe kamati ya usajili Yanga Sports Club, na maneno haya ameongea na taarifa hizi zimetokea kule katika mitandao ya kijamii, na tunaona kwa sasa inamaanisha kwamba Yanga kama wakimtaka mchezaji huyo Chama basi hawatoshindwa kumpata kutokana na pesa walizowekeza kwa sasa. Tunaona Yanga wameweza kuwasajili wachezaji wakubwa kama wakina Mukoko Tonombe, wakina Tuisila Kisinda, wakina Carlinhos. Kwa hiyo tunaona kwa sasa wanataka kumsajili Chama ili kuhakikisha kwamba wanapata nguvu ya ziada pale mbele katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu tukiangalia kwa sasa Chama ni injini ya Simba, ndiye mchezaji anayeunganisha mifumo yote pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunaona Simba inafanya vizuri japokuwa tulimshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wameipa Simba mafanikio makubwa, na tunamwona Chama ndiye mchezaji ambaye anaonekana katika matukio muhimu. Tunakumbuka katika bao la Chama dhidi ya Nkana ndilo lililoipeleka Simba hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2018 na 19. Vile vile bao la Chama ndilo lililowapeleka Simba, bao la Chama dhidi ya AS Vita ndilo lililowapeleka Simba hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunamwona Chama ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anaonekana katika matukio muhimu, lakini kwa sasa Yanga wanaamua kumchukua Chama ili kuhakikisha kwamba wanao wanapata huduma ya mchezaji huyo, na tunaona wanataka walipe kisasi cha mchezaji aliyechukuliwa na Simba Bernard Morrison. Na tulishuhudia moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa Yanga wanataka kufanya ni kuboresha kikosi chao, na ukiangalia kwa sasa Yanga wako juu katika ligi dhidi ya Simba wakiwa wamewazidi Simba alama 4. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, kutokana na maneno aliyoyasema bosi Engineer Hersi Said, je, kuna uwezekano wa Chama kweli kutua katika kikosi cha Yanga? Kwa sababu tunamshuhudia moja kati ya wasemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara alishawahi kusema kwamba Chama haendi popote, Chama.